Jamani, ndugu zanguni, Teso Boy hapa, Teso Filamu. Ndugu zangu watazamaji, tunapenda kuwatangazia wale ambao mnataka kujiunga na shule ya kigaidi, wale wasanii ambao tuliwaomba wameanza kupatikana wasanii, lakini kwa sasa jamani, samani kidogo, hii series yetu ya shule ya kigaidi imefikia tamati, tunamalizia, vimebaki kama vipande viwili vitatu hivi, inafikia mwisho. Lakini msivunjike moyo. Kuna movie nyingine ambayo tumeiandaa hivi karibuni itawafikia. Movie inaitwaje kweli?
Inaitwa Haki Yangu Iko Wapi?
Haki Iko Wapi? Tutazungumzia humu kuhusu mambo ya haki, uonevu, kila kitu utayaona, mambo ya jasho, kila mtu ambao wanadhulumika. Kwa mfano, kuna watu wengine wanafanya kazi, mabosi wanadhulumu watu, tutayazungumza humo kwenye Haki Yangu Iko Wapi. Kwenye hiyo movie haitapatikana tena kwenye akaunti ya Teso Boy, itapatikana kwenye Kwenye PS, itapatikana kwenye PS Filamu.
PS. PS Filamu.
Yani Petro, yani Peter, kwenye Peter Charles. Kumbe kamera nayo yuko vizuri, imenisaidia jamani. Nipo na Njia ya Panya hapa, Njia ya Panya alafu jamani, huyu hapa Njia ya Panya mwenyewe. Njia ya Panya, zungumza na wananchi wako kidogo, watazamaji wako, unawaambia nini changamoto inayokukumba mpaka unakuwa vile kama vile unachekacheka?
Nakushukuru sana brazangu Teso Boy. Na mimi nitaongea machache nilionayo moyoni mwangu kwa mashabiki zangu wanaonitazama, na pia mashabiki zangu wanalalamika sana, mbona Njia ya Panya uko serious sana kwenye kazi yako? Na mimi nawaambia tu, nawasikiza kwanza, tajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Kama kawaida.
Sonko, jitu la motoni. Respect sana jamani, tuendelee kuangalia movie yetu ya Shule ya Kigaidi.
Anakwambia ikienda ishukuru, ikirudi kimbia.